That's why unaweza kukuta mtu, oh, neno linahubiriwa then anatembea tembea. At that moment kuna neema inatembea. Then wakati neema inatembea na huyu anatembea tembea. Sit down. Kaa chini, hakikisha neema inakuchonga. Kila unapolisikia neno linatoka kwenye madhabahu, sit down. Sit down. That's why hata ukiona kuna movement zinakwambia nenda chooni, nenda chooni. Kuna mtu anaenda chooni anajiangalia angalia, anafanya fanya tu hivi, anafanya fanya hivi. Hamna kitu. Hakuna mkojo, hakuna mavi. Yaani amefika tu pale anajitikisa, tikisa. Pursue with all your heart. Naenda kanisani, I don't want to waste my time. Niko hapa kwa ajili ya kitu ambacho ninakiona. Nataka nipokee hiki ninachokiona. Tatizo unakuja unasema, naenda kanisani wasije wakaniuliza kwa nini hujaja kanisani. No. Achana nayo mambo. Naenda kanisani nataka kupokea. Nataka kupokea. Pursue with all your heart. Kuna watu watakudistract. Avoid them. Waambie najua nilichokifuata. Don't distract me. Msinipoteze. Msinipoteze. Pastor anakukwaza. Mwambie pastor, niko hapa kupokea. Elisha anasemaje? Anasema, akasema kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo sitakuacha. Nao wakafika wapi? Safari bado inaendelea. Keep following. Pursue the gift. Mahali popote ambapo Yesu alienda, mitume 12 walimfuata Yesu. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Mitume hawakutokea kwa bahati mbaya. Walitokea kama product of followership. They followed the mantle. Walikuwa hawamfuati Yesu kama Yesu tu. They followed the mantle that was upon Jesus. Nataka nipokee neema ambayo itanitengeneza kuwa mfanya biashara mkubwa. Nataka nipokee neema ambayo itanitengeneza kuwa mtumishi wa Mungu mwenye nguvu. Don't come at church alafu unakaa unashangaa. Once you come here, come with that hunger. Come with that heart to pursue. Njoo na ule moyo wa kufuata. I want this grace. I will never, never leave until I've received it. Sitakuacha. Sema sitakuacha. Sema sitakuacha. Sema sitakuacha. Okay. Twende kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu ni kujidhabihu. Ili uweze kupokea vipawa fulani, lazima uwe na uwezo wa kujidhabihu. Kuna aina ya neema na vipawa havipatikani kirahisi. You must be ready to sacrifice and you must be able to sacrifice. Lazima ukubali kujidhabihu. Uko tayari kujidhabihu? Vijana wanakuja tu wanasema, mimi nataka upako, nataka upako, power. It doesn't come like that. It doesn't come like that. Njoo na moyo wa kujidhabihu. I want that grace and I'm ready to pay the price. Niko tayari kulipa gharama. Uko tayari kulipa gharama ya kuwa na jina ambalo Tanzania hii litatukanwa na kusema vibaya? Uko tayari kulipa gharama? Kama kanisani tu hapa ukisema kidogo unaacha kuja kanisani. Ukisema tu kidogo unazira. Unataka na Mungu akuinue, akuinue akupeleke wapi wewe? Akupeleke wapi na kisirani chako na kuzirazira kwako na makasiriko yako? Ukisema kidogo tu unabadilisha ujumbe, unaanza kufokea watu. Akupeleke wapi wewe? Yesu akupeleke wapi? Are you ready to pay the price? Uko tayari kulipa gharama wewe? Yesu nisaidie niwe tayari kulipa gharama. Sometimes kuna vitu vinachelewa kwenye maisha yetu kwa sababu Mungu akicheki roho zetu anaona kabisa, no, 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 niko tayari kukubariki, but your heart is not ready. Your heart is not ready. So the heavens is open, but your heart, it is the problem. Now Mungu anataka aachilie vipawa ambavyo Tanzania ikikuangalia Sasa maandiko yanazungumza kuhusiana na Yesu. Kila alipokuwa akitokea, maandiko yanasema watu wakastaajabu. Sio tu walistaajabu, Mafarisayo wakamsagia na meno, waandishi wakaandika habari za uongo, na wafalme wakampangia mabaya. Are you ready to pay that price? So kuna wakati ambapo unataka karama zilizokuu kama vile ambavyo Wakorintho wa kwanza 14 anasema, lakini hauko tayari kulipa gharama ya karama kuu. Unataka karama kuu lakini hauko tayari kulipa gharama kuu. Unataka karama kuu lakini hauko tayari kulipa gharama kuu. Mungu akikuangalia anakuona moyo wako mchicha, moyo wako mchicha, yaani mwepesi mchicha. Mungu anataka uwe na moyo wa chuma. Ukisikia maneno unaendelea kula sana. Wamesema aisee, walikuwa wameshiba au walikuwa na njaa? Kwa nini tusiwapelekee chakula? Umeelewa ninachoongea? Mungu akiangalia maneno anasema tena wameokoka wananisema. Imagine ungekuwa Elisha, wana wa manabii wenye uwezo wa kuona na kuprophesy, ndio anakuambia achana na huyo mchungaji wako, achana huyo mchungaji wako hata kupeleka kokote, achana naye. Asiyejua anachokifuata anasema wameniambia mchungaji wangu tapeli. Amekutapeli nini? Mimi hajawahi kunitapeli, wameniambia mchungaji wangu ni tapeli. Moyo wa mchicha. Mimi kwa hiyo nikaona najisikia vibaya, ngoja niache kwenda kanisani. Kwa hiyo uliacha kwenda kanisani kwa sababu alisema mchungaji wako tapeli, kwa sababu alisema mchungaji wako mchawi, aliwahi kukuloga, aliwahi kukaba. Kwa nini yeye akiwa anaombea watu hivi, akifanya hivi watu wanaanguka, akifanya hivi watu wanaanguka, wengine wanaanza kuomba hata lugha hazieleweki. Hey, sisi mchungaji wetu lazima ashike kichwa akandamize asome. Na yeye ndo karama yake ilipoishia. Nyie mnanielewa ninachoongea? Kwa hiyo nataka ulazimishe wote tuwe tunakandamiza vichwa. Petro alikuwa na uwezo, akiwa anaongea tu watu wanajaa roho. Nyie mnanielewa ninachoongea? Na huo ndo ulikuwa uwezo wake, akiwa anaongea. Soma Matendo ya Mitume sura ya 10. Anapoongea tu kwenye nyumba ya Kornelio, alipokuwa akiongea wakajaa roho. Alikuwa anahitaji kusema pokea, pokea, pokea. Unanielewa ninachoongea? Uko tayari kulipa gharama za kufuata? Wakati unakatishwa tamaa na watu wanaoitwa watumishi wa Mungu waliookoka, watakapoanza kuandika mtandaoni, mtu mwenye mashetani 7, majini 7 alichimbia mlangoni, na hujui hata majini yakoje. Are you ready to pay the price? Wakati unatengenezewa skendo, are you ready to pay the price? Twende mstari wa 5. Elisha alikuwa tayari kulipa gharama. Anafuata mtu aliyemwambia kuanzia leo usinifuate. Anafuata mtu ambaye tayari amekatishwa tamaa na ndugu zake kwamba huyu jamaa tunajua hapa anakupotezea muda, huyu anaondoka. Basi wana wa manabii walikuwako Yeriko, wakamkaribia Elisha wakamwambia, imagine mara ya kwanza wamekutana na wana wa nani? Wa manabii. Amekutana na wapendwa wenzio. Wapendwa wenzio wakakwambia haiwezekani, hautatoboa. I don't know kama naongea na mtu. Mara ya pili bwana wake anasema, dogo, usinifuate, rudi, acha kunisumbua, sio kunifuatafuata nyuma, acha kunisumbua. Dogo anasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sita kuacha. Manake if you are going to die, we will die together. I'm ready to pay the price of following you. Remember, Elisha alikuwa ni mfugaji mkubwa na mkulima mkubwa. Unakumbuka Elisha? Elia anamkuta Elisha, anamkuta analima akiwa na jozi 12 za ng'ombe. Analima na jozi ngapi? Unajua jozi 12 za ng'ombe ni sawa na ng'ombe wangapi? 24. Yaani analima shamba na ng'ombe wangapi? 24. Na jozi 12. Huyo ni mkulima nyakati hizo. Siku ambapo anaenda kuaga ndugu zake, anaambia Elisha, anaambia Elia, sikia Elia, naomba nikaage ndugu zangu kwa sababu nitakiwa nikufuate.
Anapoenda kwa ndugu zake, maandiko yanasema akaenda pale ili aage, ikabidi achinje ng'ombe. Yaani kuaga tu. Ukimzungumzia Elisha hakuwa maskini. Wangapi wanaelewa ninachoongea? So Elisha alilipa gharama. Alipay price. Ya kwanza price aliyolipa ni ya kufuata. Aliacha kazi yake ya kulima, akaacha kazi yake ya ufugaji ambayo alikuwa ni tajiri. Alafu akawa anamfuata mtu. Alafu huyo mtu siku hiyo amemgeuka, aambia kuanzia leo usinifuate. Ha? Nimeacha miradi yangu yote, nimeacha kazi zangu zote, nimepoteza connection zangu zote, and today you are telling me not to follow you? Ha, ha. Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sita kwa. So Elisha alikuwa na kitu ameshapoteza. Wana wa manabii wamezaliwa na manabii, hawana walichopoteza, hawajai kupoteza ng'ombe, hawajai kupoteza mashamba. Wangapi wananielewa ninachoongea? So this man alikuwa na kitu ameshakipoteza na hayuko tayari kuondoka bila malipo. Angalia. Basi wana wa manabii walikuwa kwa Yeriko, wengine tena kanisa lingine la Yeriko hili. Wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua kuwa bwana wako atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, najua, naam najua, nyamazeni. Ifike level wanyamazishe watu ambao wanakukatisha tamaa unapotafuta kitu ambacho unajua hiki ndicho ambacho kitanitoa kwenye maisha. Mmenisikia ninachoongea? Sema nyamazeni. Adui zangu nyamazeni. Mashetani nyamazeni. Wanafiki nyie nyamazeni. Sometimes unapokuwa unaenda kanisani kila siku, mwambie nyamazeni, najua ninachotafuta. Na unakuta anayekwambia unaenda kanisani kila siku hana hela, hana kitu. Alafu anakusema wewe mwenye kitu, mbona unaenda kanisani kila siku? Kuna nini huko? Elisha akasema, nyie madogo, hamna kitu mlichopoteza, nyamazeni. Twende mstari unaofuata wa 6. Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo, sitakuacha. Tutakapokuwa tunaomba jioni ya leo, usiruhusu dakika moja ipite ukawa unamshangaa jirani. Ni dakika ambazo tutakuwa tunang'ang'ania kitu ambacho kitatutoa kwenye miezi iliyobakia ya mwaka huu. Umenielewa ninachoongea? Leo ni tarehe 31, si ndio? Tunamaliza mwezi wa 7. Tunaingia miezi imebaki mingapi? 5. So imagine kuna kitu kikubwa unatakiwa kufanya ndani ya miezi 5 na hauna neema ya kufanya. Usipokomaa dakika hizi ambazo tunaenda kukomaa, utajiju. Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha, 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 sitakuacha. Alafu maandiko yanasemaje? Malizia hapo. That is the best verse. Malizia hapo. Maandiko yanasemaje? No, go back. Malizia anasemaje? Wakaendelea mbele wote. Make sure hiyo neema haikai mbali. Umenielewa ninachoongea? Unapopursue, unapolipa gharama, hakikisha neema iko hapa. Let me tell you something. Katika kufuata kwako kwa neema, hakikisha Mungu yuko karibu na wewe. Hakikisha na mtumishi wa Mungu yupo karibu na nini? Mmenisikia ninachoongea? Elisha hakuna mahali alisema Elia nendaga basi tangulia mimi nitakufuata. Nitakufuata, sitakuacha. Umeelewa ninachoongea? Niwaambie watoto wangu, mimi nimejaa neema. Yeah, I want to tell you the truth. Sometimes sio vibaya kujisemea, kwa sababu usipojisemea kuna wakati hata wenyewe unaokaa nao hawajui. Napenda sana habari za Paulo. Kuna wakati ilibidi ajisemee kwa habari ya mafunuo, nimepita. Kwa habari ya kunena kwa lugha, na nena kwa lugha kupita wote. Sitaki kujisifu, lakini ngaa kidogo kwa ajili ya Bwana, nimejaa neema. Na niwaambie ukweli, zimebaki dakika chache, mwana wa Adam ataenda kufunuliwa. I love God. I love God. And I want to tell you, keep following. Something is about to change. Something is about to shift.
The city will be shaken by the power of God. The city will be shaken by the power of God. Nasema mji utatikisika kwa nguvu za Bwana. I'm telling you, hakikisha kiti chako hakalii mtu mwingine. Yaani hapa ndani ukija, ujue kabisa mimi nakaaga pale cha kwanza, cha pili, cha tatu. Asije jirani yako akakunya. Usije ukafikiri na kutania. Something is about to change. Mungu ameniambia kuna jambo linaenda kubadilika. Hey, hallelujah. I can feel it. Hey, I'm loaded with the grace. I'm loaded. Pastor, amen. Pastor, amen. Wakaendelea mbele wote. Wakaendelea wangapi? Wakaendelea wote wawili. Make sure you pursue the grace until you see it when you are somewhere. Hakikisha hata kama mimi sipo, lakini unajua hapa, hata kama if I will do anything, I will do it because I know we are together with Jesus and I know even my father understand me. Unajua Elisha alimwambiaje Gehazi? Haukujua ya kwamba moyo wangu ulikwenda pamoja. So Gehazi alikuwa anafikiri siku zote anatembeaga peke yake akiwa peke yake. Hakujua kwamba Elisha roho yake kila Gehazi alipokuwa akiondoka roho yake inamwacha inamfuata Gehazi. Kwa hiyo ukiferi tunaferi wote. Ukianguka tunaanguka wote. Na tukitoboa sasa we kaa mbali. Angalia mstari wa 7. Angalia mstari wa 7. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Twende. Maana yake walikuwa wanawaangalia. Sisi hatuwezi kumfuata mtu ambaye anapotea leo. Hatuwezi kumfuata. Unajua bro apostle. Bro apostle. Hatuwezi kumfuata. Unajua tunapambana, maana tunapambana. Something is about to happen. Yes. Just keep following. Wana wa manabii wakakaa mbali, they are looking at Elisha. Elisha, we jamaa, acha kupoteza muda. Huyo mzee wetu anaondoka. Elisha anasemaje? Nyamazeni. Maandiko yanasema wakaendelea wote. Aya. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji. Piu. Yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Walivuka wangapi? Wale wengine, uwe makini tunavyoenda kwenye transition this time. Usibaki nyuma. Kuna watu wengine mtabaki wanene. Sasa nakuombea usiwe mnene, kwa sababu inawezekana usipite. Na ndio maana tumemtafuta Bwana kwa siku 100 ili mlango ule mwembamba tuweze kupita wote. Mshangilie Yesu kama unanielewa. Maandiko yanasemaje? Na hao wawili wakavuka. Wanaoweza kuvuka ni wale waliolipa gharama ya kufuata. So the season is coming. The gift of the Spirit is about to be released. Those who will receive ni wale ambao watavuka. Ni wale ambao watafanya nini? Watavuka. Mungu wangu nakushukuru. Twende mstari wa 9. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutende. Ha? Toka mwanzo ulishindwa kuniambia ya kwamba niombe lolote. Kwa nini usingeniambia toka mwanzo? Elisha yuko na Eliya. Mimi naamini kabisa Elisha alikuwa analia. Alafu jamaa alikuwa na kipara kinang'aa, uwanja huko hapo, uwanja wa mpira. Anamwangalia mzee wake, anatoka machozi. Mzee anamkoromea, wewe ndio unazingua. Mimi nakwambia rudi, unasumbua. Rudi. Wakavuka Yordan. Walipovuka Yordan, maandiko yanasemaje? Eliya akamwambia, omba lolote. Omba nini? Utakalo nikutendee.
Kabla sijaondolewa kwako. Imagine miaka yote aliyokuwa anafuata hakuwahi kuambiwa omba. Unaelewa maana ya neno lolote? Nilishawafundisha juzi. Aliomba, alisema omba nini? Manake nimejaa kila unachohitaji. Manake wakati ule Elisha akisema ninaomba uniombee neema niwe mfalme wa Israeli, saa ile neema ya kuwa mfalme ingeanguka juu yake ba. Mnaelewa ninachoongea? Kumbuka neno lolote. Manake I have capacity. Nina access na heavens. Kama mtu aliyekuwa na uwezo wa kusimama kusema leo kuanzia sasa kwa miaka mitatu na nusu mvua itanyesha isipokuwa kwa neno langu. Maana huyu jamaa alikuwa na control heavens. Ana control kitu kinachoingia na kitu kinachotoka. So at this time anataka a control tena mbingu kwa ajili ya Elisha. Mmeelewa ninachoongea? Aha. All right. Kabla sijaondolewa kwako, Elisha akasemaje? Na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Anaiomba maradufu roho ya nani? Ya Elia. Unajua sio, ilikuwa sio neno dogo. Manake nipe roho yako inayokufanya useme mimi niombe lolote. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kuna mtu anataka a connect dot kwa sababu kuna kitu ambacho unataka ukipate. Elisha aliomba nini? Wakati Elia anaongea anasema hivi, omba lolote. Elisha akasema ninaiomba hiyo roho yako inayosema niombe lolote. So hakuomba kitu ambacho ni material things. Kuna watu wanafikiria kwamba Elisha aliomba lile vazi. Hakuomba vazi. Elisha aliomba nini? Spirit, part of the spirit of Elijah. Anasema hii sehemu maradufu ya roho yako. So nahitaji roho ulionayo iliyokufanya uifungue mbingu ikatoa mvua na mbingu isitoe mvua. Hiyo roho. Hiyo roho ambayo ilikusababisha ukafika pale kwenye Jordan tukakutana na maji. Wewe ukachukua vazi lako ukagonga maji pap, alafu maji yakafunguka, alafu tukapita pakavu. Naiomba hiyo roho iliyosababisha maji yafunguke. Naiomba hiyo roho ambayo ilisababisha ukiwa mlimani unaomba ukaita moto na moto ukashuka. I'm asking for that spirit. So if you go, go empty. Kama utaenda, nenda empty. Nipe hicho kinachokufanya uitwe Elia, ambacho kinafanya Yezebeli akuogope. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? We are moving on. Yado shata labrahados. Twende mstari wa 10. Akasema umeomba neno gumu. Kwa namna ya kawaida manake umeomba kitu ambacho sio cha kibinadamu. Yaani ungekuwa binadamu ungesema naomba unipe roho, niombee niwe mfalme. Elia angekuwa chapu uwe mfalme. Sasa ninapoondoka niondoke mtupu. Akasema umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. So the principle was make sure you see me. Make sure you do what? So imagine kama Elisha angebaki ng'ambo ya mto Jordan pamoja na wana wa manabii, asingepata kitu. I remember nilikufundisha testi za sonship. Nafikiri hapa sijawahi kuwafundisha hapa ndani. Nilifundisha kwenye kongamano la vijana Covenant Place. Alikuwa tested. Alikuwa nini? Tested. For how long? All this time. Yuko tested. Tested. Then angalia, akasema umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata. La ukuniona ulipati. Moja ya kitu ambacho unatakiwa ujifunze, Kitu ambacho kitakufanya uweze kupokea neema ni wakati unaona maumivu ya kiongozi wako. Kama unataka neema ya kutoka kwa kiongozi wako, neema huwaga inachururuzika kutoka kwenye vidonda, haichururuziki kutoka kwenye meza. Mmenisikia ninachoongea? Si tulikuwa tunataka tuokolewe kupitia Yesu. Neema ya wokovu haikuja wakati Yesu yuko kwenye upper room pale anakula Pasaka, haikupatikana pale. Neema haikupatikana wakati Yesu amezaliwa, ameenda kwenye harusi ya Kana. Neema haikupatikana pale. Neema ilipatikana wakati Yesu amepigwa mijeledi, amechapwa viboko, alafu akamchoma na mkuki. Damu, maji vinatoka, damu zinamwagika, vidonda kila mahali. Ndo neema ya wokovu inapatikana hapo. Mmeelewa ninachoongea? Kwa hiyo Elisha alikuwa analazimika afuatilie baba yake kila mahali anapoenda, chochote anachofanya yuko na baba yake. Maandiko yanasema walikuwa wote. Umegundua kuna wakati watumishi wa Mungu wanapitiaga changamoto, alafu kuna watu wanasema tunaacha. Wakina Mwakasege ambao tunawaona leo ni matokeo ya neema ambazo waliwahi kuzidaka kutoka kwa Moses Kulola. Mmenielewa ninachoongea? Ukimsikia Mwakasege anasema siku ambayo mimi napokea neema ya ualimu, anasema nilikuwa nimeenda kwenye mkutano, na anasema, nafikiri anasema alikuwa hajaokoka. Wakati ameenda kwenye mkutano, anasema akamsikia mzee anahubiri, alafu wakati anahubiri alipoongea neno moja akamnyoshia mkono yeye pale alipo, anasema nikaanza kulia. Anasema from that day I received the burden. Wakati unafuata, hawa ni watu ambao walikuwa wanafuata watu. So be careful when you ignore your pastor. Hamna, hana kitu, na yeye ni binadamu kama mimi, wote tunaenda kwa Bwana. Ndio, wote tunaenda kwa Bwana, but he is your pastor. Sitaki kulizungumzia hilo leo. Akasema umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa, follow your man of God and follow God. Paul anazungumza kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 11 mstari wa kwanza, anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. So the best thing that we pursue is Christ. Nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. So there is a picture ahead of Paul. Kuna picha iko mbele ya Paul ambayo ni Yesu, ambayo sisi sote tunafuata tulio nyuma ya Paulo. Hatumfuati Paulo kama Paulo Farisayo, tunamfuata Paulo anayemfuata Yesu. Mmenielewa ninachoongea? Siku Paulo akiacha kumfuata Yesu, hatutamfuata Paulo, tutaendelea kumfuata. Asante. Tuende mstari wa mwisho unaoendelea. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele kuongea, tazama kukatokea gari la moto. Unapoona neno kuongea, maana yake kulikuwa na mahusiano. Baba, pale yale maji uligawaje? Walikuwa wanaendelea kufanya nini? Ule moto uliushushaje? Hivi macho yako huwa yanafungukaje? Wakaendelea kufanya nini? Unafikiri walikuwa wanaongea nini? Wote kwanza walikuwa pale hawana mke. Uliona pale walikuwa na mke? Wote hawajaoa, wanapiga story. Unafikiri story zao zilikuwa nini? Story zao zilikuwa ni moto. Story zao zilikuwa ni za ufalme, namna gani ambavyo wanaweza kashinda. Umeelewa? Kuna anampa story namna gani kunguru alimlisha, akimletea kipande cha mkate na nyama kunguru, alafu amekaa kwenye kisima cha Kidron. Mnaelewa nachoongea? Hizo ndio story alizokuwa anampa. Wewe unafikiri alikuwa anampa story gani? Hawana wake. Kwamba kuna watoto wangu utaniangalizia, nimemwacha mke wangu mjane. Zilikuwa sio hizo story. Mmenielewa ninachoongea? Na ndio maana ukiangalia pattern za Elia zinafanana kidogo na pattern za Elisha. Elia alikuwa anapenda kukaa kwenye nyumba za wajane, na Elisha ukimwangalia naye alikuwa anapenda kukaa kwenye nyumba za wajane. Sio swala ambalo nataka nifundishe sasa hizi. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Elia akapanda mbinguni.
Kwa upepo wa kisulisuli. Twende mstari unaofuata. Na Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu. Angalia mahusiano. Akaanza kusema, we mzee, we mzee, unaniachaje? Alilia kilio akisemaje? Baba yangu, baba yangu. Umeelewa ninachongea? So he cried when he saw his father leaving him. Unamhitaji mtu hapa duniani baba, baba, baba yako amekutosha. Baba yako. He is my father. Umeelewa ninachoongea? Na ni mahusiano yako na baba yako yanayoamua upate au usipate. Kumbuka baba ni mpaji. So at this time Elisha anatoka kwenye realms za kwamba huyu ni mzee tu, anaingia kwenye realms za fatherhood ili a receive, kwa sababu kwa sifa baba ndo anayeweza kutoa. Kwa hiyo usije ukategemea hata siku moja kupokea kwa mtu ambaye you ignore. Awe baba gani huyo? Baba gani huyo? Elisha alipomwona mzee anaondoka, anasema baba yangu, baba yangu. Maanake kumbuka ahadi. We ni baba, huwezi ukaniacha mikono mitupu. Do you understand? Leo sijaja na haraka. Leo nisema nakuja nikufungulie vitu ambavyo vitakuhamisha level. Miezi 5 ijayo usistruggle. Miaka 20 ijayo usistruggle. Ujue namna gani ya kupursue grace na kuipata. Kwa sababu unaweza ukakaa kanisani na ukabaki kawaida, nothing is happening to you. Unaenda kwenye crusade, you struggle. Na wakati unajua kabisa babako alikuwa akisema katika jina la Yesu asiye tembea, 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 unamwona anatembea. And you are going there to the crusade. Na wewe unaanza kustruggle. Yaani baba nimeenda kule, yani mambo ni magumu. Yaani mambo hayawezekani. Yaani mambo anga zito. Anga zito. Yaani liache anga liwe zito lakini miujiza inatokea. Yaani hilo ndio jambo la when you have a father, you have everything that you need. Now, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu. Gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimone tena kabisa. Now, unisikilize ninachoongea. Cha msingi sana. Anamwita Elia kwa maombi wakati anaondoka. Baba yangu, baba yangu. Israeli, gari la Israeli. Now, kuna kitu kimoja nataka nizungumze hapa, vitu viwili. Cha kwanza, alikuwa anaonesha eneo ambalo Elia alilikalia kiutawala katika ulimwengu wa roho. Gari la nini? La Israeli. Anapoita gari, anaposema gari la Israeli, anamuonesha Elia alikuwa na dominion kwenye taifa la Israeli katika mambo ya kiroho. Ahabu amekalia kiti cha mwilini, Elia alikalia kiti cha kiroho. Na ndio maana alipokuwa anatakiwa kuondoka, taifa zima lilijua, wana wa manabii wote katika roho walifahamu. Yaani mtu aliyeko Iringa rohoni anafahamu leo nabii aliyeko Dar es Salaam anatwaliwa. So all prophets knew. Why? Kwa sababu in the spirit alikuwa ni territorial commander of the nation. So walikuwa wana recognize saa hii komanda wetu wa kiroho anaondoka. So they knew. So unaona Elisha anapoanza kuita anasema gari la Israeli, akusema gari la malaika. So Elia alikuwa na usafiri wake rohoni, na ndio maana Elia alikuwa na uwezo kutokea hapa piu piu. So unakumbuka Obadia alivyomwambia, sasa najua unaniambia sasa hivi nikamwambia Ahabu ya kwamba umepatikana, najua muda wowote hapa tena utatwaliwa. Nikimwambia unamjua Ahabu ataniua. Alikuwa anajua muda wote Elia na gari lake. Hey, wangapi wamenielewa ninachoongea? Now you can see. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli. Gari la nini? Akusema gari la malaika. Gari la nini? Now angalia part 2. Na wapanda farasi wake. Manake Elia alikuwa na vikosi vya farasi ambavyo vilikuwa ni vikosi vya farasi wake. Na utakuja kugundua baadaye hivi vikosi ndivyo ambavyo alikuja kuvirithi Elisha. Oh, wangapi wamenielewa mpaka pale?
Wangapi wamenielewa mpaka pale? Elisha wakati anakaa na Gehazi, wamekuja kumteka, wamekuja kumkamata. Alichokifichua kwa Gehazi, siri aliyokuwa nayo, alifichua siri na hili ndio lilikuwa changamoto, kwa sababu hii siri Elisha aliifichua mwisho, Elia aliifichua mwishoni kwa Elisha, lakini kwa Gehazi alijua mapema, na ndio maana Gehazi alikuwa mpumbavu. Elisha miaka yake yote alikuwa ajui kama Elia anamiliki kikosi cha farasi ambacho hakionekani kwa macho. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Lakini Gehazi akajua mapema hata kabla ya Elisha kufa. Maanake Gehazi alikuwa na advantage ya kiroho ya kuweza kuexploit spiritually neema iliyoko ndani ya babake. I know my father ana gari na mafarasi. Kama nimefunguliwa macho nimeweza kujua ni kitu gani tulicho nacho. So I know kama ni issue za mavazi ya kawaida, siwezi nikamfuata huyu Naamani mwenye ukoma anipe hayo mavazi. Lakini kwa sababu ya tamaa akakosa urithi wake huu hapa. I don't know if I'm speaking something bigger more than you. Naamini hichi kitu ninachoongea kinakutoshea. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Maandiko yanasemaje? Gari la Israeli. Ili inaonyesha nafasi. Lakini namba mbili inaonyesha nafasi yake ilikuwa na nini. So hii package ndio ambayo ilikuwa ni heritage ya Elisha. Angalia. Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Maana akachana mavazi yake. Tena mstari unaofuata. Kisha akaliokota lile vazi la Elia lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordan. Akaliokota nini? Vazi. Vazi ni identity. Amen. Yes, vazi ilikuwa ni representation ya spirit. Akaidaka ile spirit. Alafu akaenda mpaka ukingo wa nini? Wa Yordan. Twende mstari wa ndani kuonesha kitu ambacho kikatokea. Akalitwaa lile vazi la Elia lililomwangukia, akayapiga maji. Piu. Akasema, yupo wapi Bwana Mungu wa Elia? Naye alipoyapiga maji, sasa hivi ana test hiyo manto inafanya kazi au hilo jeshi ninalo au la. Akapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka. Vipawa vimeshaingia ndani yake. Yuko loaded with grace, yuko loaded with power. Sasa hivi Elisha sio wa kawaida. Maandiko yanasema Elisha akavuka peke yake, lakini akiwa na manto ya Elijah. Mmenielewa ninachoongea? Saa hii Elisha anatembea na vipawa vimeshaungana na nafsi yake, vimeungana na mwili wake, kwa sababu kilio alichokiomba, roho yako, nataka unipe roho yako. So kuna uwezekano wa roho kuungwa. Maandiko yanasema aliyeungwa na kahaba ni roho moja pamoja naye, na aliyeungwa na Bwana ni roho moja pamoja naye. Kwa hiyo kuna uwezo wa kusynchronize spirit na spirit zikawa moja. Kwa hiyo synchronization ikatokea. Now Elisha amekuwa Elijah. So this is now in the second Elijah. So anakuja, haji tena kama Elisha mkulima, haji tena kama Elisha ambaye analima mashamba, haji tena kama Elisha mfugaji anayefuga ng'ombe. Anakuja Elisha, Elisha nabii, territorial commander, ambaye yuko loaded na grace. Ninakuombea jioni ya leo ya kwamba Bwana aachilie neema juu yako, neema ambayo itaenda kugeuza maisha yako, maisha ya familia yako, maisha ya ndugu zako. Nasema ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akupeleke next level, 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 akupeleke next level. Receive it in the name of Jesus. Now you can see what happened. Akavuka. Keti tumalizie. Akavuka Maroske Brahades 15. 15. Na hao wana wa manabii walikuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema.
La roske brahando siata. Wale ambao walikuwa wanakushangaa unaendaenda kanisani kufanya nini? I want to tell you, kuna siku watasema, kuna siku watafungua vinywa vyao, watasema alikuwa anaendaga kanisani akiwa hana gari, lakini ghafla tunaona ya kwamba maisha yake yamebadilika. Alikuwa anaendaga kanisani akiwa na nguo moja iliyopauka, lakini sasa hivi tunamwona kila siku anapiga suti. Nasema watasema, sema watasema. Sio watasema, watasema. Lazima kithembe kiwaote. Na nasema lazima waseme. Sema lazima waseme. Sema lazima waseme, kwa sababu Bwana atakuwa ametenda jambo. Bwana alipoanguka juu ya Elisha, watu waliona, waliokuwa wanakatisha tamaa wakaona ya kwamba kuna jambo limetokea. Nasema wale waliokuwa na kucheka ya kwamba unapoteza muda kuja kwenye nyumba ya Bwana, wataona biashara zako zinavyopaa, wataona biashara zako zinavyokimbia, wataona kibali ambacho kipo juu yako. Jioni ya leo hautatoka mikono mitupu. Nasema hautatoka mikono mitupu. Bwana anakupa jambo. Bwana anaachilia neema ambayo itakuwa ni evidence, ambayo itakuwa ni evidence, itakuwa ni ushahidi mbele ya adui zako, itakuwa ni ushahidi mbele ya wale wanaokusema. Receive that grace in the name of Jesus. Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Utakapoingia mahali watasema yule tulikuwa tunamjua, tunajua namna alivyokuwa anaishi, mbona kama amebadilika. Nasema jioni ya leo Bwana anabadilisha maisha yako. Nasema tena, Bwana anabadilisha maisha yako. Elisha akawa mtu mwingine, roho yake ikawa synchronized na spirit of Elijah. Angalia maandiko nasema, walipomwona walisema roho ya Elia. Watasema roho ya Bwana iko juu yako. Watasema roho ya Bwana ipo kwenye biashara yako. Watasema roho ya Bwana ipo kwenye ndoa yako. Lazima waseme. Wasiposema basi Bwana hajafanya. Lazima Bwana atende jioni leo. Lazima Bwana afanye jioni leo. Hautabaki kawaida, hautabaki kawaida, hautabaki kawaida. Njaa yako inakupeleka next level, inakupeleka next level, inakupeleka next level. Ulichokifuata kinaanza kukufuata. Ulivyoifuata roho ya Bwana, hiyo roho inakufuata. Roho ya uongozi inakufuata, roho ya miujiza inakufuata, roho ya neema inakufuata, inakufuata jioni leo. Hautatoka kawaida, hautarudi nyumbani kawaida. Utaenda na neema iko mikononi mwako. Utagusa biashara na biashara zitaenda. Utaenda kwenye ofisi na ofisi itaenda. Kupitia wewe mambo yanaenda kubadilika, mambo yanaenda kubadilika. Neema inakaa juu yako, uwezo unakaa juu yako, nguvu zinakaa juu yako. Bwana anakusaidia, anakusaidia, anakusaidia. Walipoona habari inapasuka, walipoona Jordan inapasuka, wakasema kinachopasuaga Jordan ni roho ya Elia, sio roho nyingine. Huyu amebeba roho ya Elia, amemfuata Elia mpaka amepata roho yake. Anajua leo umeifuata roho ya Bwana kwenye nyumba ya Bwana, roho ya Bwana inakuja juu yako. Roho uliyoifuata leo inakufuata, inafuata kazi zako, inafuata miradi yako, inafuata maisha yako, inafuata maisha yako. Rakatakapa, rakatakapa, inafuata maisha yako. Jepataliaka rakatai rabashateke baragada rakatakabayagada yakataligabarara jakatara entarabakai jaliska brande ketelia rapakatakapa rapakataba rapakataba. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Jioni ya leo Bwana anakupa unachotaka, anakupa unachotaka. Rakatakapakata rakatakapakata rapatakapakata yantakaparada elabrakata rapakatapa yakapalada yakapalada yakatapa.